Fedha mnakusanya hapa halmashauri, hamkusanyi hapa hela. Unakusanya kiasi gani? Njoo hapa, mnakusanya kiasi gani?
Wastani wa milioni 100 kwa mwezi.
Milioni 100 kwa mwezi.
Ndio.
Kuanzia leo hakuna kukusanya hata senti 5. Mjipange, yani hii ndiyo fatiki. Mkuu wa mkoa, lasi, DC, mkurugenzi, National Housing, wizara. Sikutakiwa mimi niwe hapa, nilitakiwa nije hapa kuja kufungua mambo ya ovyo tu. Watu ukiangalia hakuna chochote kinachofanyika. Na fedha mnakusanya hapa halmashauri, hamkusanyi hapa hela. Unakusanya kiasi gani? Njoo hapa, mnakusanya kiasi gani?
Wastani wa milioni 100 kwa mwezi.
Milioni 100 kwa mwezi.
Ndio.
Kuanzia leo hakuna kukusanya hata senti 5. Msimuone mkurugenzi anakuja kukusanya hapa hela mpaka mtakapomaliza kujenga jengo lao. Najua mmenielewa. Hamwezi mkawa mnawakusanyia watu fedha, hawa wanahangaika, mahali penyewe ni pachafu hapa. Mtoe huduma zinazotakiwa za kufagia na mtoe kwenye sources nyingine. Hapa mpasahau kwanza kukusanya hela mpaka mtakapomaliza jengo lenu. Kwa hiyo kama zilikuwepo mtu anakula hela kwa sababu ya Vingunguti, akome kuzira. Ni lazima tujifunze mahali tunapotafuta pesa tuwekeze pesa. Vingunguti oye! Wachinjaji oye! Jamani, mnisamee nimewavamia hapa, naomba mniruhusu niondoke mimi. Ndugu zangu, ninawaomba tushughulikie hili swala. Sasa watakuwa wanakuja hapa wanachinja bure, anaondoka bure, anakula mshikaki wake bure. Asije mtu kuja kuomba nini, na ninyi msikubali kuja kuombwa hela yoyote ya ushuru. Mumeteseka mno, mumelia mno, mmedhulumiwa mno. Lazima ifike mahali sisi watendaji wa serikali tuwatendee haki ninyi tunaowakusanyia hela zenu. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, lasi, mkurugenzi, watendaji wa National Housing, fanyeni kazi usiku na mchana. Mkishamaliza hili jengo na kadhalika, ndio hawa watakuja kuanza kulipa. Watalipia kwenye jengo lililo safi, na mkae mfanye kikao, ikiwezekana hata leo. Wizara ya Ardhi ambayo inasimamia makontrakta, halmashauri, mkuu wa mkoa, you should finish this job. Asanteni na Mungu awabariki.